Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu pamoja na babangu mzazi na mamangu mzazi ambao ni hao ambao wako mbele yenu hapa, Mzee Albert na Mama Francoise Ngole. Mungu awabariki. Katika historia fupi ya maisha yangu ni kwamba nimempokea Bwana wetu Yesu Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ilikuwa ni mwaka wa 2006 na 2007 nimeweza kubatizwa. Na kutoka hapo nimepitia idara mbalimbali kanisani, nimeweza kuwa mwanakwaya, nimeweza kuwa shemasi, nimeweza kuwa kiongozi wa vijana, nimepitia idara ya maombi, nimepitia idara ya uinjilisti. Pamoja na maisha yangu nimeweza kusoma chuo cha Biblia, leadership ya uongozi wa makanisa pamoja na umishonari nimesoma. Ndio, nimeweza kujifunza na Mungu aliwezesha kunifikia hatua hiyo. Nimesomea vyuo vyote hivyo na pia nimeweza kufungua vituo mbalimbali vya fellowship, maombi na maombezi pamoja na ministry mbalimbali katika nyakati tofauti tofauti. Mungu amenijalia neema ya maombezi. Mungu amenipa karama ya kufungua watu, kuponya na kufundisha neno la Mungu. Bila kuchelewa, ilikuwaje mpaka nikafikia wito ama nikatambua kwamba Mungu ameniita? Ni kwamba nilionyeshwa kwenye maono waziwazi kwamba Mungu akaniita kwa sauti, kaniambia, enenda ulimwenguni mote ukawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, ukiwabatiza kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu, kisha wafundishe kuyashika yale ambayo niliyokuamuru. Kwa hiyo kuna nguvu ambazo Mungu ameziweka ndani mwangu kwa ajili ya kufundisha neno la Mungu na kuwaponya watu. Nilipokuwa mdogo, babangu mzazi na mamangu mzazi walinisimulia kwamba manabii saba walikuja katika nyakati tofauti tofauti kuja kusema ya kwamba mtoto huyu mliye naye ni mtumishi wa Mungu, atamtumikia Mungu. Mimi mwenyewe nilikuwa sijui kama ni mtumishi wa Mungu. Nimeweza kusoma masomo ya kawaida, nimesoma masuala ya TANESCO, lakini sijaweza kufanikiwa katika masuala hiyo, ila nimekuja kusikia wito ndani mwangu ukanivuta kwa nguvu kabisa, na nimeweza kusimama katika Injili kwa uwezo wa Mungu na sio kwa nguvu zangu. Kwa hiyo nilipokuwa katika kukua, watumishi wa Mungu walikuwa wakisema na mimi, wewe unapaswa kumtumikia Mungu, wewe unapaswa kumtumikia Mungu hadi leo. Kiukweli sina ujanja kusema kwamba mimi nimetumia njia moja mbili tatu, bali nimejikuta hapa nilipo ni kwa neema ya Mungu. Kuna nguvu imenibeba, kuna neema imenibeba. Kwa hiyo Mungu katika neno lake ni kwamba nipo Tanzania, lakini sitoishia Tanzania, nitaenda mbali. Amina.